Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 2 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha hayati Rais mstaafu wa Kenya Emilio Mwai Kibaki kilichotokea Aprili 21 mwaka huu jijini Nairobi. Taarifa hiyo imetolewa leo na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunusi na kueleza kwamba maombolezo hayo yataanza rasmi Aprili 29, 2022 hadi Aprili 30 mwaka huu. Katika kipindi chote cha maombolezo, bendera zote zitapepea nusu mlingoti nchini Tanzania, zikiwemo kwenye balozi zetu pia. Rais Samia amewaomba Watanzania wote kuungana na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wao nchini humo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.